Faida ya pili ni watu wengi wanaokoka. Ukishuhudia hivi. Sasa kuna faida gani ya watu wengi kuokoka? Ni wakati ule mchawi anayeroga lile shamba lako usipate mazao, naye ameokoka. Sasa si wokovu wako unakuwa salama. Kuna hofu tena? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati ule ndugu unaona kabisa ule bodaboda anacheka na mke wako, unamjaribu kumwambia mke wako, bwana mbona kama unacheka cheka na bodaboda sikuelewi. Kiroho kinakudunda. Saa hii unakuja kuambia bodaboda ameokoka. Yesu, unajua afadhali mke wangu sasa. Hapa sijaibiwa tena. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Yes. Wakati mama unajipanga, unapiga na push up huko ndani, unatafuta na vibwebwe vya kujifunga tumboni, ukapigane na yule dada anayemchekea chekea mume wako. Shuhudia tu. Akiokoka hakunaga tena ugomvi. Wote tumeua hii miili, hakuna maisia, hakuna mtamaniano. Wote tunatafuta mbingu na tunatafuta uhalali wa duniani kuishi kwa sheria za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mimi nakumbuka yani wamama hawa. Ngoja niwaambie baba. Hawa mama waogope sana.
Sema baba, sema.
Chezea vyote lakini usimchezee mama aliyompenda mume wake. Wewe. Hey, mama yangu mdogo bwana. Alikuwa amempenda huyo baba yangu mdogo. Paka nakumbuka siku moja niko hapo nyumbani anaambiana la kurwa sitalala mpaka nimekuona. Hapo la kurwa amemchelewa. Ni mama amempenda. Huyo la kurwa siku moja akaibwa na mama mmoja. Ndio nilipoona kichaa cha huyu mamangu mdogo. Alienda akamkamata yule binti namna hii. Alipitisha kucha, zilishuka nyama hapa, zikadondoka. Sasa tukienda hivyo tumesema kisasi ni juu ya sio sisi. Tusiende kumwili namna hiyo. Na yule mama naye hakuwa na dogo, akakamata bonge la miiba ile mirefu hivi naye akaripiza. Gini. Umeharibu na umeharibiwa, wote sura mbaya. Kama mimi nakuja nasema wewe una makucha sitaki, wewe una mamiba sitaki. Wote mmepoteza. Lakini kama tungeshuhudiana tukaokoka, unaona yule, unaona yule, unamshuhudia, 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 anakuja magotini anasema kwa kweli nimekuja hapa namshukuru Mungu nimeokoka. Saa hii tu nilikuwa kana liroli imenibeba naiba baba watu na kuomba Yesu unisamehe, unajua na mimi nimepona. Kwa hiyo unapiga kelele hapo. Tunasikia, tunaangalia, tunajua hii ngoma hii ngoma imepona. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo na mdada mmoja kanisani ambaye anaweza akasimama mbele ya mvulana mapema kabisa. Kwa sababu unajua wadada wanajua, wanakuonaga mvulana wakati umemtazama kwa jicho la kumpenda, anakuona kabisa kabla hata hujajua. Mungu amewapa wamama uwezo mkubwa kuliko hata sisi kwenye kuona. Yaani anaweza akawa binti mmoja amesimama hapa na binti mwenzake hapa. Kuna kijana amesimama hapo nyuma. Huyo kijana anamshirikisha kijana mwenzake juu ya huyu binti aliyosimama upande huu. Huyu binti akifanya hivi na kurudi anamwambia, unamwona huyo aliyovaa shati nyekundu, unamwona huyo ananipenda huyo. Alafu anakusikilizia, unakuja baada ya mwaka mmoja unamfuata unamwambia, samahani dada, nataka kuongea na wewe kidogo, tamani uwe mke wangu, nimekuona tangu jana. Anakuambia wapi bwana, mimi nishakuona tangu mwaka jana wewe. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda huwezi kunielewa, ndio maana unaona wamama wengi hawapati ajali barabarani. Capacity ya kuona haraka. Lakini wababa uwezo wa kuona ni mdogo. Unakata kona unasikia ushakanyaga tairi ya bodaboda. Nilikuwa hapa sijaona. Lakini mama, hiyo mambo itokee. Ndio maana wanunuaji wa magari wanauliza hii gari ilikuwa inaendeshwa na nani? Ukimwambia mwanamke anasema basi nalipa. Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo kaka binti kakisimama na huyo mvulana, kabla ya kuletea shida, umpelekee kwanza upendo wa Kristo. Kabla alete hayo maneno yake, akutane na neno la Yesu inatoka kinywani kwako. Ukishamuona kwa macho yao Bwana aliyokupa, usisubiri mpaka aje aanze kucheka cheka na wewe akuletee na unaenda mara moja namwambia, hello Fred, nikwambie kitu bwana. Nimekuja kwako Fred, ninayo habari njema ya kwamba Yesu amenitendea miujiza sana. Fred, unaniona mimi na hizi dimpo. Hizi dimpo unazoziona Fred ni za Yesu. Alafu Fred, unajua wewe hapo ni kijana mzuri sana kama utaokoka. Anasema Kesho anakuja, baba, na mimi nataka kuokoka. Tunakuwa na ndoa ya watu waliokoka wawili. Pigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Hatutumii nguvu. Unasema kuna mpaka unakaa hutaki kushuhudia watu, mpaka wanakuja wakiwa jangwani hivyo hivyo. Wanakufuata, wanakusemesha, unatazama mchungaji alishasema kanisani sitaki mtu nije na kijana hajaokoka. Unaamua sasa kusema ngoja tu nije basi. Unaalika dhambi nyumbani. Unaalika, kabla hiyo dhambi ifike, tengeneza kushuhudia. Mapema tunashuhudia. Ukishuhudia unatengeneza mume wako aliokoka na wewe umeokoka, ndoa inakuwa salama. Pe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ya mwisho, ya tatu, ushuhuda ni muhuri wa damu ya Yesu juu ya matendo yake makuu aliyokutendea. Ushuhuda ni damu au ni muhuri wa damu ya Yesu juu ya matendo yake aliyokutendea. Ushuhuda ni uhalali unaokupa kumiliki zile baraka. Wangapi wamewahi kununua viwanja hapa? Kama umewahi kununua, nyosha tu mwana. Nipeni ushirikiano wapendwa wangu. Kama umewahi kununua kiwanja, nyosha. Pikipiki, gari, unanunuaga bila kuwa na shahidi. Ukibadilisha neno la shahidi anaitwa nani? Shuhuda. Yule shuhuda maana yake ni nini? Anakupa uhalali wa kumiliki kile kitu pasipo na usumbufu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama umeshawahi kununua bidhaa dukani wakakuandikia risiti, kwenye ile risiti kuna watu wawili pale ni mashahidi wako. Wa kwanza ni TRA. Anasimama. Kwa hiyo huyu mteja ukinunua kwake, huyu baba aliyokuzia mama akikataa, unaenda TRA unamwambia jamani, hii risiti ni ya mtu fulani, nilinunua bidhaa kwake lakini nimerudisha kwa sababu ya changamoto fulani na huyu ndugu amekataa. Nyinyi hii risiti mnaifahamu? Wanasema huyu tunamfahamu, mpigie simu aje hapa. Wanakuwa mashahidi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna unachopoteza. Na ukisha kutendewa miujiza na Bwana ukashuhudia, maana yake umealika mashahidi wengine watakaosimamia ile neema isije kaibiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu, mwaka huu Januari, mimi nimepigwa kwa sababu ya kutokushuhudia, ya kutokutaka shuhuda. Nimepigwa mapema kabisa, nikasema safari hii nanunua kiwanja Morogoro. Asubuhi kwa upe nikapata hela kweli hii Morogoro. Tumefika, mvua inanyesha, tukamuita mwenye shamba. Akatuonyesha shamba lile, mvua ikanyesha sana, ikanyesha sana, tukasema bwana, tunakukabidhi hela yote. Sisi tunaenda Dodoma, hatutaki mashahidi leo, tutakapokuja tutaandikishana. Siku nakuja, jamani, ananiambia bwana bwana, ile eneo sio la kwako bwana, toka, mimi sikujui. Mimi nakwambia nimepigwa kwa sababu ya kukosa shahidi. Nimeenda polisi, wameniambia shahidi wako ni nani? Nikasema nilikuwa na mke wangu, mliandika mahali popote? Polisi wakasema pole. Huna kitu hapo. Halo? Ndivyo shetani anavyoiba hivyo hivyo. Wakati Mungu, mtumishi wa Mungu ametamka baraka ikatendeka kwako kanyamaza. Shetani anakuja anainyakua. Ukija ukisema baba, ulitamkia likatokea, mbona limerudi tena? Anakuambia sasa mimi sina habari. Uliweka ushuhuda? Hapana. Malaika kule mbinguni mnasikia huyu mtu anasema ni mimi nimetenda? Hapana. Kama hajasema ni mimi, mimi naingiliaje ugomvi wa namna hiyo? Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi ni ya wanadamu. Sasa watu wengi sana tunataka kumfuata Yesu kimya kimya. Yaani nataka kishaokoka kimya kimya. Shuhudia. Kuna mahali pengine maandiko yamesema ukienda mahali ukapiga kelele katikati ya watu, haleluya, Bwana amenitendea. Mungu anaongeza vipawa na karama. Ulikuwa unaimba kama mimi labda sijua kuimba, ukija hapa unaanza kuimba vizuri. Sasa angalia, utaenda kusoma mwenyewe. Kuna ndugu mmoja kwenye ile Marko 5 mstari ule wa 18 mpaka wa 21 hapo. Lakini mnajua ile habari ya ule bwana alikuwa makaburini. Mnamfahamu ule kichaa? Watu wamejaribu kumfunga na pingu, anazikata, anajikatakata. Yaani mtu anajing'ata, anakula ile, anakula, anajing'ata, anajirarua hivi. Mpaka watu wakamuogopa. Ukisoma mahali pengine kwenye Biblia inasema hata watu hawakuwa wanapita kwenye ile njia ya makaburi kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo ni mtu aliyokuwa anatisha na watu wamemkataa. Maandiko yanasema Yesu akaenda ule upande wa kwake, Yule bwana alipopona, maandiko yanasema wakaja watu kuangalia. Wale wachungaji kwanza wa kondoo walinifurahisha sana, wakakimbia kaenda kuambia watu wakiwa mashambani, wakiwa mjini, jamani, kuna kitu cha ajabu kimetokea pale. Ule kichaa mlikuwa mnamuona pale makaburini aliyokuwa anavunja vunja vitu na kupiga watu, leo ameokoka, ameokoka. Maandiko yanasema taifa na miji na watu wa mijini wakakimbia kuja kuona. Wakati wamefika, walimkuta yule kijana yuko wapi? Miguuni pa Yesu. Amekaa hapo ametulia kimya. Ametulia, yani anahisi kama akitoka hapo miguuni kwa sababu ameponywa, yale mapepo yanamrudia. Akatulia hapo kimya. Wale wageni wakamwambia, lo, Yesu umetenda haya miujiza makubwa hivi, ndio sawa, lakini tafadhali.